Kutoka katika kanisa la Kingdom Embassy anayefahamika kwa jina la Prophet Clear Malisa ameweza kutabiri kuanguka kwa jengo lingine la ghorofa linalofahamika kwa jina la Makongo Tower lililopo katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Sasa mchungaji huyo ameweza kutabiri kutokea kwa janga hilo ambalo linakuja kuanguka kwa ghorofa lingine lililopo Kariakoo linalofahamika kwa jina la Makongo Tower. Sasa lakini pia ameweza kushauri utaratibu wa haraka uweze kufanyika ili kuweza kunusuru maisha ya Watanzania, lakini pia wafanyabiashara walioko katika eneo hilo ikiwezekana waweze kuondolewa ili kuweza kunusurika kulingana na ajali hiyo ambayo itaenda kutokea kulingana na utabiri ambao wameweza kuonyeshwa, lakini pia kutokana na ikiwa sababu ni kutokana na ujenzi ambao unaendelea chini ya jengo hilo hapo. Sasa unaweza kupelekea anguko la ghorofa hilo lililopo Kariakoo linalofahamika kwa jina la Makongo Tower. Sasa huu ni utabiri kutoka kwa mchungaji huyo ambaye anafahamika kwa jina la Prophet Clear Malisa kutoka katika kanisa la Kingdom Embassy. Sasa ameweza kutabiri lakini pia kutoa ushauri ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Sasa video kamili na kuwekea hapo hapo, unaweza ukaangalia namna ambavyo alikuwa akizungumza. Sasa jina langu ni Yasinta Daniel. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, lakini pia YouTube chaneli yetu ya Kiswahili TV. Kulike, kushare na kucomment, jambo la msingi zaidi. Lakini pia usisahau kusubscribe au sobana. Subscribe pale unapata notification zote ambazo tunakuwa tunazituma humu, so utakuwa unapata notification, lakini pia kubonyeza alama ya kengele. Chaneli yako pendwa ya Kiswahili TV.
Naona jengo lingine pia. Sasa hili jengo lenyewe na sijajua, mimi sio mkaaji sana Kariakoo, ila wakati huu lina ufa na linaitwa kama Congo Tower. Walio Kariakoo, if you know that building. Kama kuna jitihada zinaweza zikafanyika kwa haraka. Haleluya. Naona watu wakiwa wanachimba chini wanataka kurekebisha kitu nalo linaanguka. Congo something. Lina jina la Congo. Sio wafanya biashara Kariakoo unajua unaweza kuona. Kama Congo Tower. Na ufa kama ukiwa unapiga wewe ni mwenyeji wa kunaona kuna ufa kabisa. Kwa hiyo hili jengo ndilo naona linataka kufuata kwa ajili ya hii. Sasa nini kifanyike? Nini kifanyike? Ni kwamba kama kuna jitihada za haraka sasa pia zikafanyika kwa wahusika wa jengo na wafanyabiashara walioko hapo, ni hatari inayofuata. Na ushauri wangu pia, ukiwa kuna ujenzi wote unaendelea, ni heri wafanyabiashara wote wakatoka. Ni ngumu